Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo imetokea kule Songea, moja kati ya mikoa ya mwisho mwisho kabisa mpaka sasa hivi bado of course Wasafi Festival hawajaenda mkoa mwingine, lakini mkoa wa mwisho kabisa kufanya performance ulikuwa ni kule Songea. Sasa kitu ambacho kimemkuta ZUCHU Songea bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana huko mitandaoni, na sisi tukiwa kama Trend TV hatuwezi kuacha vitu ambavyo vina trend mitandaoni usivikute au tusivizungumzie, tusivichambue. Lazima tu dive deep kwa ajili ya kukupa habari full kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. So kitu ambacho kimetokea this time around Songea katika pre-party, yani kabla ya kwenda kufanya performance ya show yenyewe ya Wasafi Festival, siku hizi bwana Wasafi wana hii tabia ya kuwa na pre-party, yani kwamba ni party kabla ya show. Umeona bwana, na watu wanalipia vile vile. Hii ni moja kati ya mbinu za kuongeza maokoto mzee, nadhani utakuwa unaelewa kabisa hizo ndo strategy zenyewe za kukusanya maokoto, mambo ya kuzingatia. Umeona bwana. So kabla hawajaenda kuperform walifanya kwanza pre-party, na katika pre-party bwana kuna jambo ambalo limemkuta ZUCHU ambalo kiukweli bwana ukiwa kama mdau utakuwa nitakuelezea vizuri, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu kwamba hakikisha bwana uko karibu kabisa na channel yetu ya Trend TV ili usio unapitwa na update zote kama hizi ambazo zina trend huko mitandaoni, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa ujue kama mdau wa mziki wa Bongo Flava na swala zima la burudani kwa ujumla. Basi make sure una subscribe ili usio unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa hapa Trend TV. Mimi naitwa Pablo Montana, hakikisha umesubscribe. Tunaendelea, tunarudi kwenye point ambayo nataka tuzungumzie siku hii ya leo, ni kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta ZUCHU. ZUCHU bwana kule Songea katika pre-party ya Wasafi Festival walimgawana. Huo ni msamiati mpya bwana nimekupa. Wanasema kwamba walimgawana, yani namaanisha kwamba bwana mashabiki walimng'ang'ania wakataka wakawa wanamvuta huku vuta kule vuta kule bibie wakati ana perform. Namzungumzia ZUCHU hapo, ni kwamba ZUCHU bwana alipata fursa ya kuperform na alikuwa ana perform katika jukwaa hilo la pre-party pale akiwa mwenyewe na alikuwa yuko very chill. Umeona bwana, alikuwa ame relax na nini, anaendelea na performance, lakini kuna ile issue ambayo perform, yani ile jukwaa lilikuwa liko karibu sana na mashabiki, yani kwamba mashabiki bwana wakisogea tu kidogo mbele wanamuona ZUCHU huyu hapa. Sasa bibie naye ZUCHU akawa anawapa mashabiki mkono, umeona bwana, yani kama vile ku hype ile crowd ambayo ilijitokeza pale, akawa anawapa mkono, wanamshika, wanambusu, wana shake hand, unajua ile kama wanamsalimia na nini. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mashabiki vibe likawa limezidi, wakaanza kumvuta na walimvuta kweli kweli, sio poa. Kwa hiyo ZUCHU bwana wale mashabiki wakaanza kumgombania, yani kwamba kila mtu alikuwa anataka kumvuta ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU bwana akaanza badala ya kuperform sasa ikawa ni songo mbingo ya kuvutana pale, mashabiki wanamvuta ZUCHU, ZUCHU anajivuta kurudi huko nyuma, ambapo mabodyguard ikabidi waanze kuhangaika sasa kuwazuia mashabiki watulie kidogo, maana sasa wangemuumiza hata binti mwenyewe, kwa sababu alikuwa anamvuta kwa nguvu sana, na mashabiki ikabidi waanze kurudishwa nyuma. Sasa bwana, kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba wakati mashabiki wanavutana vutana, ikabidi bodyguard bwana au bouncer yule ikabidi aje amchukue jamaa mmoja amwambie atulie, kwa sababu alikuwa amezidisha fujo na kuna wengine mpaka walipanda stejini wakitaka kumkumbatia. Kwa hiyo mabodyguard ikabidi wafanye kazi nyingine ya ziada kuhakikisha kwamba bibi anakuwa katika hali ya usalama, yani kuzingatia swala la usalama wa ZUCHU. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen kule Songea, na mambo kiukweli alikuwa very intense ghafla tu, ambapo watu wengi sana, hii video imesambaa sana huko mitandaoni, na hiki ni kitu ambacho nadhani ZUCHU mwenyewe alikuwa amevaa kawaida tu, hakuwa amevaa nguo fupi sana kama ilivyotokeaga kule Mtwara kama sikosei, ile kama sio Mtwara basi ni Mwanza. Kuna show fulani hivi ambayo ZUCHU alifanya tukaizungumzia hapa hapa Trend TV kwamba alikuwa amevaa nguo fupi mno kiasi kwamba wakati ana perform bwana, kuna shabiki akawa anamchungulia. ZUCHU alivaa nguo fupi kupitiliza. Sasa wakati ana perform, ukisogea hivi mbele kwa ukiwa kwenye jukwaa, na jukwaa la Wasafi huwaga ni refu zaidi kuliko hili la hii pre-party. Sasa ikabidi kuna shabiki alikuwa anamchungulia hivi ZUCHU. ZUCHU aliiona ile na hakupenda, akaona kama vile ni mambo fulani hivi ya kishenzi shenzi, akampiga shabiki na mic ya kichwa boop.
Alafu akaendelea kuperform. Ilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo lilitrend sana kwa sababu ZUCHU sio msanii pekee aliyewahi kufanya kitu kama hicho. Hicho kitu pia ni kama wiki moja nyuma yake 50 Cent naye pia alifanya, alimrushia mashabiki mic ikamgonga usoni akapasuka. Lakini pia vile vile kuna Cardi B naye pia kuna mtu alimmwagia maji wakati ana perform, Cardi B naye pia akampiga yule shabiki na mic. So ZUCHU akawa ni msanii kama watatu ndani ya mwezi mmoja kufanya jambo kama hilo. So huku yeye alikuwa amevaa suruali ndefu tu ya combat safi, kwa hiyo hakukuwa na mambo yale ya ajabu ajabu na wala hakumind, kwa sababu nadhani hata management itakuwa imemkanya kwamba sio kitu kizuri kuwapiga mashabiki pale ambapo wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Unatakiwa msanii u calm down uendelee kuperform. Umeona bwana. So hata hapo wakati anavutwa vutwa tukategemea kwamba labda atamgonga mtu tena na mic kama ilivyotokea before, lakini hakufanya hivyo, alikuwa ametulia, mabouncer akafanya kazi yao, na kuna jamaa mmoja pale akapata fursa ya kuambia basi asogee mbele huku, akawa amesimama pale na ZUCHU kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo situation ilivyotokea huko mkoani Songea wakati bibie ZUCHU ana perform, na alikuwa ameshika pochi, nikadhania kwamba labda mimi nikawa nimefocus sana na hii pochi, nikadhania labda kuna uwezekano kwamba mtu atamnyang'anya ile pochi au labda kuna mtu atamvua pete, lakini haikuwa hivyo. Hali ilikuwa ni fresh tu. Hawa jamaa hawakuwa na lengo lolote ile la kumdhuru wala kumuibia, ila tu walitaka wamshike tu kama shabiki, unaelewa. Na ZUCHU hapa lengo lake lilikuwa anataka amvute jamaa mmoja hivi kwa ajili ya kumpandisha stejini ili aweze kucheza naye. Hakuwa na nia yoyote ile mbaya. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo wakati ZUCHU amewapa mashabiki nafasi ya kupanda, kuna shabiki mmoja alikuwa ZUCHU amempa nafasi ya kupanda stejini kwa ajili ya kuperform naye, ndo hapo watu wakaanza kumvuta, kumgombania. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na kuna page hapa zimeripoti kama nilivyokuambia. Kwa mfano kuna page hapa imesema kwamba bwana nyie, huyu ZUCHU mbona kila anapoenda kufanya show anakutana na vimbweka, mara kurushiwa chupa. Leo tena mashabiki wamemgombania. Haya bwana. Kwa mtu mwingine hapa ameposti na yeye pia akasema kwamba bwana huyu ZUCHU watakuja kumvunja mkono maskini ya Mungu. Mbona mashabiki wanafujo kiasi hiki? Nini hasa walichokuwa wanataka wafanye? Umeona bwana, hiyo pia ni page nyingine wamekuja kuripoti hivyo. So hayo ndo mambo ambayo yametokea. Ngoja tucheki comment za mashabiki au za wadau huko mitandaoni, wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na tukio hili la pili ambalo limemkuta bibie ZUCHU. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kanavyojishaua sasa kama karoboti kabodi Okay, sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, naona amekosea typing error. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana haya, huyu hapa amekuja kuuliza kwamba huo mkoba ZUCHU wa nini stejini? Haya, kwa mtu anasema kwamba hii pochi alienda kugawa pipi au karanga? Mimi mpaka amenichekesha. Kwa mtu amesema kwamba sasa ZUCHU hii pochi huku stejini ameenda kufanya nayo nini? Kwa mtu anasema bwana watakuja kukukatia shanga bure binti, hebu tulia. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo security kazi yake ni ipi sasa? Mbona hamna chochote anachokifanya? Kwa mtu amesema ndo akome kutwa hani hani. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba huyo shabiki alipandishwa hapo jukwani na kalio kuliko ZUCHU. Kwa mtu amesema kwamba bwana vijana ni waovyo kweli, wameanza kumgombania huyu binti wa nini wakati mwenzao yuko kazini na perform. Kwa mtu amesema bwana nikose muda eti nigombanie kushika mkono wa mtu subutu, ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako na wewe pia katika comment section, una kipi cha kusema kuhusiana na hili swala. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.